Mazingira kutoka shirika mbalimbali wakishirikiana na wanakijiji wa Kodera wamejitolea kurejesha hadhi ya msitu wa Kodera ambao kwa muda sasa umesalia kama mahame baada ya kugeuzwa kuwa eneo la kutupia maiti. James Latano alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Msitu wa Kodera ulioko katika eneo bunge la Kasipul, kaunti ya Homa Bay, umegonga vichwa vya habari kwa kuwa kichinjio cha watu na sehemu ya kutupa mwili. Wanakijiji hawa wamesalia kuishi kwa hofu kwa kuwa silaha na madawa ya kulevya hupatikana katika msitu huu. Isitoshe, msitu huu wa Kodera pia umetumika kama maficho ya magenge ya majambazi.
And we are ensuring that we partner together with the Kenya Forest Service, the Community Forest Association, and the community living around here to ensure that we enrich the forestation programs within the county, and in particular the Kodera Forest. We are doing this because of one, the current forest cover of this country is basically 7.2%, and the Constitution requires that we should be actually above 10%, minimum 10%.
Kwa ushirikiano na wanakijiji hawa wa Kodera, wanamazingira hawa wanatarajia kupanda miti 59,000 na kutoa mafunzo kwa wenyeji kuhusu utunzaji wa mazingira.
Fanya upanzi wa miti pamoja na National Environmental Compliance Committee pamoja na CFA hapa. Tuko na mpango msimu huu kupanda miche 50,000 katika sehemu hii, na kufikia sasa tumekuwa hapa kwa zaidi ya siku 3, tumepanda zaidi ya miti 14,000 ambayo ni mchanganyiko ya miti ya kiasili na miti ya kizungu.
Tumejaribu kuwaongelesha na sasa kila mtu ni askari binafsi, kila mtu anachunga forest, na mtu yote ambalo wanataka miti, tafadhali tunapatia miti aenda pande, na wakikuja kwa nasari ya CFA wanapewa miti bure na wanaenda na wanapanda. Hiyo ndio vile tumeshika, tunashirikiana nao, na sasa hii kuna mtu yote anajaribu kuencroach na kukata miti ndani ya forest.
Msitu wa Kodera umekuwa na sifa mbaya kuwa uhalifu ulikuwa unatendeka na watu kuletwa katika sehemu hii, lakini wanamazingira hawa wamechukua hatua ya kuirembesha na kuiweka kama mojawapo wa vivutio vya utalii katika sehemu hii. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo la Kodera.